Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu imeahirishwa hadi hapo kesho saa 4 asubuhi. Mapema hii leo Lissu alifika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kwa ajili ya usikilizwaji wa awali wa kesi ya uhaini inayomkabili. Katika kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini kinyume na sheria ya kanuni ya adhabu linalotokana na maneno aliyoyatamka kuhusiana na kuzuia kufanyika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lissu anadaiwa kufanya uchochezi kwa kujaribu kushawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi wa mwaka huu unaotarajiwa mwezi Oktoba. Kwa upande mwingine, kesi iliyofunguliwa na mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina imepangwa kusikilizwa mnamo tarehe 11 Septemba. Mpina alifungua kesi hiyo katika Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma kupinga uamuzi wa tume ya uchaguzi kumwengua katika kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba. Tume ilichukua hatua hiyo baada ya kupata maelekezo kutoka msajili wa vyama vya siasa kwamba uteuzi wa Mpina kuwa mgombea urais ulikiuka katiba, sheria na taratibu za chama chake cha ACT Wazalendo. Kutoshiriki kwa Lissu na Mpina katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kumeacha nafasi kwa mgombea urais wa chama tawala Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan kuwania kiti cha urais akipambana na wagombea kutoka vyama na wagombea wanaoonekana kuwa na uzoefu mdogo ikilinganishwa na Lissu na Mpina. Hebu tusikie yaliyojiri mahakamani hii leo.
Kauli yetu kama chama kwa sasa, kwanza tunaishukuru Mahakama Kuu ya Tanzania kwa hasa kwa time frame, kwa namna ambavyo imelihendo shauri hili. Mtakumbuka kwamba shauri hili liliingia hapa mahakamani mara ya kwanza tarehe 27 mwezi wa 8. Leo tuko tarehe 8 na mahakama imetoa amri ya kwamba itatoa uamuzi wake tarehe 11. Manake ni chini ya mwezi mmoja tunaenda kupata uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo kauli yetu ni kwamba kwanza tunashukuru mahakama kwa namna ambavyo imeona urgency au uharaka wa shauri hili kama ambavyo tumeliwasilisha.
Kimsingi tumefanikiwa kuijulisha na kueleza mahakama sababu za msingi zilizofanya INEC ifanye kile kilichofanya. Wenzetu wako adamant, wanasema kwamba kulikuwa kuna maelekezo kutoka msajili wa vyama vya siasa kwenda INEC ikimwelekeza kufanya kitu alichokifanya, lakini tumeweza kuwasilisha mbele ya mahakama na nyaraka zetu barua ambayo ilitoka kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa haikuwa na maelekezo ya namna hiyo. Hakuna sehemu hata moja ambayo kulikuwa kuna maelekezo, yani msajili anamwambia mkurugenzi wa uchaguzi fanya kitu 1, 2, 3, 4, 5.
Tukiachana na hayo, Muasisi wa jukwaa la mtandaoni la JamiiForums nchini Tanzania, Maxence Melo, amesema wanalazimika kukubali uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kusitisha leseni yake ya maudhui kwa siku 90 japokuwa hawakubaliani nao. TCRA ilitangaza kusitisha leseni ya maudhui ya JamiiForums na kuzuia upatikanaji wake nchini kwa madai ya kukiuka kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2020 na marekebisho ya 2022. Mamlaka hiyo ilieleza kuwa JamiiForums ilichapisha taarifa zisizo sahihi za kukashifu na zenye lugha isiyofaa dhidi ya serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. JamiiForums ni moja ya majukwaa makubwa ya mtandaoni nchini humo yanayojulikana kwa mijadala mbalimbali, hususan siasa, na kuonekana kama moja ya taasisi za habari zinazoaminika haswa katika kipindi hiki ambacho nchi hiyo inaelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Nilizungumza na Maxence awali leo kuhusu kufungiwa kwao.
Lakini tumepokea hizi taarifa kwa masikitiko, kwa sababu kama ni jitihada za kushiriki kuhakikisha kwamba hatua kama hii haifikiwi zilifanyika, lakini tunajua inawakosesha wananchi wa Tanzania, Haki ya kupata taarifa, lakini kutoa uhuru wao wa kujieleza. Tunaona swala sio leseni, na tangu mwanzo wakati kanuni zinatungwa tulisema kwanza kutoa leseni za mitandao kama hii inaweza ikapelekea kuvunjwa kwa haki za watu. Tumelazimika kutii maelekezo ya mamlaka husika.
Na Bwana Maxence, nini haswa kilisababisha hatua hii? Maana serikali inasema mlikiuka kanuni za maudhui ya mtandaoni. Je, kuna ukweli hapo?
Kanuni za maudhui mtandaoni kifungu cha 20 kinaelekeza kwamba kukiwa kuna maudhui ambayo yanatakiwa kuondolewa, ambaye ameathirika na maudhui husika atakuja kwetu kulalamika, na kama watoa huduma sisi sio waandikaji, ni wananchi, kwa sababu sisi tupo katikati ya mwananchi na mamlaka na au mhusika wa taarifa ambaye inawezekana kwamba taarifa zimeandikwa. Kifungu cha 20 kinataka mhusika alalamike kwetu, afu tumtake mwananchi kuondoa maudhui yake au tumfahamishe kwamba maudhui yake yanaondolewa, na tunatakiwa kupewa saa 12. Na kwa mantiki hiyo saa 12 hatukupewa, tulipewa saa 1. Lakini kama ni swala la balancing, hatudhani kama tumetendewa haki, kwa sababu Rostam Aziz mwenyewe hivi karibuni amehojiwa na chombo cha habari kingine. Hatukuona upande wa pili wa aliyekuwa accused Rostam Aziz mwenyewe ndugu Humphrey Polepole akihojiwa. Kwa mantiki hiyo hata hicho chombo cha habari hakikuweza kubalance. Sasa tunaona kama ni kutumia sheria ile ile lakini kwa kuchagua, na tunapokuwa na selective usage of the law tunadhani ni kukosea wadau wa sekta ya habari.
Sasa serikali inasema ilifuata sheria. Hili linakaaje ukizingatia kwenye swala la uhuru wa vyombo vya habari?
Niseme kwa upande labda kwa wadau wa habari kwa ujumla, ni hatari sana kuwa sahihi wakati serikali inapokuwa imekosea, na inasikitisha kwa sababu sheria iko wazi, hata ukiisoma kwa Kiswahili na kwa Kimombo, kwamba mlalamikaji anatakiwa kuwa ni mwathirika wa taarifa zinazoweza kuwa zimeandikwa na wananchi kwenye mitandao yetu. Lakini baadaye ya mwathirika kulalamika, mlalamikaji amekuwa ni mamlaka, na mwisho wa siku tumeadhibiwa, na mwisho wa siku tunalazimika tukubaliane na maamuzi ya mamlaka husika. Kama wenyewe wanadai walikuwa wako sahihi, tunakubali sawa, wako sahihi, lakini na sisi tunaeleza upande wetu, tunaamini na sisi tuko sahihi.
Mmechukua hatua gani sasa au mnapanga kuchukua hatua gani kufuatia uamuzi huo?
Niseme tulipewa muda mfupi sana. Kimsingi tulistahili kukata rufaa, lakini pia pili, hatukupata haki ya kusikilizwa kwa uzuri. Tunajadiliana kama taasisi kwa kushirikiana na uongozi wa taasisi kwa ujumla wake, kujua ni kitu gani tukifanye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wetu wa Tanzania wanaendelea kupata huduma walioizoea.
Sasa kufuatia tukio hilo, msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa ameiambia BBC kwamba serikali haina nia ya kubana uhuru wa vyombo vya habari ama kunyanyasa wanahabari. Akizungumza na mwandishi wa BBC David Nkya, Msigwa alielezea sababu za kufungiwa kwa jukwaa la JamiiForums. Hii hapa kauli yake.
Ukiukwaji huo umetokana na taarifa za kupotosha, kukashifu na kudhalilisha serikali, akiwemo pia rais. Sasa hayo yameelezwa hivyo baada ya kupita mchakato ambao ulitokana na mawasiliano ya muda mrefu ya kamati yetu ya maudhui ya kuwapa nafasi JamiiForums kueleza kwa nini wanafanya hivyo na hatimaye wakafikia hatua hiyo. Sio nia ya serikali kubana uhuru wa vyombo vya habari wala kuwanyanyasa waandishi wa habari, na wakati wote tumefanya kazi kwa amani na utulivu, isipokuwa tu pale ambapo chombo ama jukwaa fulani linafanya makosa. Tutaendelea kujenga mazingira bora ya habari na waandishi wa habari hapa Tanzania.